Wa Tanzania. Kama ambavyo nimetambulishwa, majina yangu ni Jabir Musa Shekimweri, ndiyo mkuu wa wilaya ya Dodoma kwa sasa. Sasa kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake, kwa upendo wake tuna upendeleo wa kuwa hai hivi leo, na zaidi ya kuwa hai tuko na afya timamu na tumepata wasaa wa kukutana. Si kwa uwezo wetu, ni kwa baraka za Mwenyezi Mungu, budi kumshukuru kwa dhati. Nimefurahi sana kufika leo hapa magereza, gereza letu la Isanga. Ni mara yangu ya tatu au ya nne hivi, lakini leo nimepata nafasi pia ya kuongea nanyi japo kwa uchache. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kwa ajili ya sekta ya afya na shughuli nyingine mbalimbali za maendeleo kwa nchi yetu, kipekee kwenye makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Na leo tumekuja kwenye ajenda ya afya, na huku kuna mambo mengi ambayo anayafanya. Sisi Dodoma tunamshukuru Mungu ya kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita wanafanya uwekezaji mkubwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni Tanzania ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaitengeneza kwenye makao makuu ya nchi. Lakini hapa Dodoma pia tunajenga barabara kubwa sana ya mzunguko, zaidi ya bilioni 270 zinatumika, barabara ambayo ni ndefu kuliko zote zinazozunguka jiji kusini mwa jangwa la Sahara. Itakuwa ni barabara ya kiutalii sana, itaondoa msongamano katikati ya mji. Ujenzi wake uko kwenye 50% hivi, na kazi ile inaendelea kwa kasi. Kwa hiyo iko miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais anaitekeleza ya maendeleo, lakini pia katika miradi hiyo afya za wanadamu pia ni kipaumbele chake. Kwa hiyo tumepokea karibu bilioni 1 na milioni 500 za ujenzi wa hospitali ya wilaya. Wengi mnafahamu hapa Dodoma hatuna hospitali ya wilaya, tuna hospitali ya mkoa Dodoma Referral Hospital pamoja na Benjamin Mkapa Hospital. Lakini hospitali ya jiji la Dodoma ndio kwa hatujajenga. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo, na mradi huo umeanza pale Nala unaendelea. Nataka kusikia makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia. Kwa hiyo wakati haya yanaendelea, yako maelekezo yake mahususi ya kwamba fikieni makundi yote kwenye huduma za afya. Fikieni makundi yote. Hapana kwenda kwa sababu kuna mlipuko sijui wa COVID, kuna mlipuko wa kipindupindu na kadhalika. Hata kama hakuna magonjwa yote kwa kipindi hicho, nendeni mkajue afya za watu na makundi ambayo yapo kwenye changamoto, basi wekeni ubunifu, na niko tayari kutoa fedha. Na kwa awamu hii Mheshimiwa Rais ametoa fedha, tumewaletea madaktari bingwa wasiopungua 44 hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Hongereni sana. Sasa tumekuja kwenye ajenda ya matibabu. Mimi nisiweke hotuba ndefu za kuwachosha watu, lakini nigusie mambo matatu manne ya msingi. Jambo la kwanza, tunafahamu hapa ni sehemu ya gereza, na gereza kwa tafsiri sahihi ni sehemu ya urekebishi, it's a correctional facility, ni sehemu ya urekebishi, kwamba watu watatumikia vifungo kutokana na makosa ambayo mahakama ilijiridhisha taratibu zake na kuwaleta hapa. Lakini mwenye kutenda haki zaidi ni Mwenyezi Mungu. Pia kuna uwezekano ambao walishindwa kujitetea na kadhalika, si ndio? Wakawa pia wako hapa. Makundi pia huwa hayakosekani. Kwa hiyo makundi ambayo hatuyanyanyapai kwenye serikali. Sio kama nimeeleweka vizuri eh? Hatuyanyanyapai, hakuna unyanyapaa. Wote nyinyi ni Watanzania, baadhi najua sio Watanzania, lakini kwa wale Watanzania nyinyi pia mna haki kama Watanzania wengine kupata baadhi ya huduma ikiwemo huduma ya matibabu. Kwa hiyo katika programu mbalimbali za outreach, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wa jiji Bwana John Kayombo kupitia mganga mkuu wa wilaya. Wameona kwamba kipaumbele basi cha huduma hizo iwe ni kwenye kundi hili la ambao mpo kwenye gereza hili la Isanga. Kwa hiyo tumekuja tukiwa na timu ambayo kwa kweli ni pana, timu pana sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kwamba tuweze kuwahudumia. Sasa ni fursa adhimu, rai yangu ya kwanza kwenu, itumieni Vizuri. Itumieni vizuri. Usiseme mimi siumwi sehemu yoyote, sina haja ya kwenda. Nilikuwa naambia viongozi wakati wananipokea hapo, ninamjua mtu ambaye fursa kama hii ilikuja akawa anahamasisha wenzie, yeye mwenyewe aitumie ile fursa. Kwa hiyo tukamwambia na yeye cheki, ucheki, amekutwa na sukari alafu alikuwa hajui kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakuna faida mbovu. Faida ya kufahamu hali yako haina ubaya wowote. Ukikuta uko sawa sawa, vyema, endelea na maisha yako. Ukikuta na changamoto, kwa kuwa ulipima mwenyewe kwa hiari, unaamini itakuwa ni kwenye hatua za mwanzo, haitakuwa na athari kubwa kwako. Utapewa pia ushauri na saha namna ya kuendelea kuishi katika hali ambayo utakuwa nayo. Na kama ni matibabu pia utapewa dawa za kutumia ili pia uweze kuwa sawa sawa. Kwa hiyo lazima yetu ya kwanza ni hiyo ya kuja kuwafikia na kuwafikishia huduma. Rai yangu, muitumie vizuri fursa hii adhimu. Lakini ya pili, ndugu zangu, natambua mko karibu 1033 hivi. Katika maisha ya uraiani kuna ambao washawahi kuonana na daktari bingwa, wanyoshe mkono. Ambaye aliugua akaonana na daktari bingwa. Hakuna. Wewe unaona naye. Ilikuwa kiasi gani gharama yake kumuona? Ulitibiwa tu ukaondoka. Mwingine? Haya, kwa huku mikoani ni wastani wa 30,000, 20 mpaka 40, 50 hivi. Lakini kwa maeneo ya mijini inafika mpaka 100,000. Kumuona daktari bingwa. Sasa jiulize, mpo watu 1033, weka wastani wa 50,000, kwani ni shilingi ngapi hizo? Sasa zote hizo Daktari Samia Suluhu Hassan karibu milioni 5, inafika milioni 5 hivi. Mheshimiwa Rais ametoa hizo ili kusudi nyinyi muweze kukaguliwa afya zenu, mfahamu mpo kwenye hali gani, na kama nilivyoongea mwanzo, kama kuna mtu ambaye atakuwa na shida apate matibabu. Mpigeni makofi mengi sana rais wetu.
Naitwa Dr. Andrew Method, mganga mkuu wa jiji la Dodoma, na siku ya leo tumefanya kliniki ya mkoba, na tunasema ni kliniki ya mkoba maalum kwa sababu imetuwezesha kuja kutoa huduma katika gereza la Isanga, ambalo gereza letu hili lina wafungwa ambao katika marekebisho ya tabia, lakini sisi kama idara ya afya, lakini pia kupitia maelekezo ya serikali na kuzingatia kwamba Mheshimiwa Rais anatoa nafasi na kuboresha huduma za afya katika jiji la Dodoma, tumeona tuandae kliniki hii ya mkoba maalum ili tuweze kutoa huduma za afya katika gereza hili la Isanga. Na siku ya leo tumekuja na madaktari bingwa zaidi ya 40 katika fani mbalimbali ambao wanafika hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Na huduma tunatoa kuanzia huduma za macho, huduma za ngozi, huduma za upimaji magonjwa ya ndani ikiwemo kisukari na pressure. Lakini pia tuna madaktari wa moyo, tuna madaktari ambao wanaangalia utendaji kazi wa figo, na pia tuna madaktari ambao wanajihusisha pia na afya ya akili na wengine wengi. Na hii team tumeileta, tunasema ni comprehensive team, ili tuhakikishe kwamba huduma tunapozitoa hapa, tunapoona kama kuna changamoto yoyote, basi huyu mtu aweze kupata huduma na iweze kufikia mwisho. Lakini pia kutakuwa na mwendelezo kwa wale ambao wanahitaji huduma za mara kwa mara, ili tuweze kuwatembelea na kuhakikisha kwamba wanapata huduma sahihi. Na kifupi tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa ameendelea kutoa fedha za kuboresha huduma za afya katika jiji la Dodoma. Lakini si hivyo tu, amewezesha pia upatikanaji wa fedha ambazo tunafanya hizi kliniki maalum, ambapo tunapofika maeneo kama haya ambayo yanaweza yakawa rahisi kupata maambukizi ya kifua kikuu na kadhalika, tunafanya upimaji na kutoa huduma. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hizi, na mkurugenzi wetu wa jiji la Dodoma bado anaendelea kusisitiza kwamba tuendelee kufikia maeneo kama haya na tuhakikishe kwamba tunaendelea kuboresha huduma na waendelee kupata hizi huduma. Lakini pia hata nje ya hapa Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha huduma, na sasa tunajenga hospitali ya wilaya ya jiji la Dodoma ambayo ametoa bilioni 1.5, lakini pia anaendelea kuboresha huduma kwa kujenga vituo vya afya vingi, lakini na dispensary katika jiji la Dodoma. Kwa jiji la Dodoma huduma za afya zinaendelea kuwa imara zaidi. Asante sana.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Zefania Neligwa, mkuu wa Gereza Kuu Isanga, Dodoma. Kwanza kabisa ninamshukuru sana Afande Mkuu wa Jeshi la Magereza Tanzania, Afande CGP Mzee Ramadhani Nyamka kukubali jambo hili lifanyike. Maanake kwa kibali chake baada ya kumjulisha hiyo jana kwamba timu ya madaktari mabingwa watakuja kutoa huduma kwa wafungwa na mahabusu, kwa maana ya kuwapima na kuwapatia matibabu, alikubali. Hivyo tunampongeza sana. Lakini kipekee tunamshukuru sana mkurugenzi wa jiji kwa kumtumia mganga mkuu wa jiji pamoja na madaktari wote waliokuja kutoa huduma hapa.
Tunawashukuru sana, manake wametusogezea huduma karibu. Badala ya kuwapeleka wafungwa hospitalini, huduma wamezipata hapa hapa gerezani. Lakini pia namshukuru sana mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Sheikh Bweri ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama pamoja na kuu, wamekuja kuzindua zoezi la upimaji na utoaji wa huduma. Kwa kweli swala zima la ushirikiano ndio limetufikisha hapa. Bila ushirikiano haya mambo yasingetokea katika gereza kuu la Isanga Dodoma. Nawashukuru pia madaktari wangu wa gereza kuu Isanga Dodoma kwa namna ambao wameshirikiana na wenzao kutoka nje ya magereza. Asanteni sana.
Naitwa Dr. Pantaleo Anthony Maumba, mkaguzi wa magereza, ni daktari mfawizi wa gereza kuu Isanga. Leo tumepokea ugeni wa kutoka halmashauri ya wilaya ya Dodoma mjini ukiongozwa na mkuu wa wilaya
Madeni ya kudaiwa.
ya Dodoma mjini DMO kwa maana ya mganga wa wilaya, lakini pia muuguzi mkuu wa wilaya pamoja na safu yote kuja kuongoza jopo la madaktari bingwa ambao wamekuja kutupa sisi huduma kwa ajili ya wanafunzi wetu kwa maana ya wafungwa na mahabusu ndani ya gereza letu kuu la wilaya kwa kushirikiana na sisi wenyeji. Huduma hii tumekuwa tukiipata mara kwa mara kupitia kwa mkurugenzi kwa maana ya kufadhili pesa, lakini mganga mkuu wa wilaya na jopo la madaktari bingwa ambao wanatoka hospitali zetu za mkoa kwa maana ya Dodoma Regional Hospital, lakini pia hospitali yetu ya kanda kwa maana ya Benjamin Mkapa. Tunakuwa nao kwa siku ya leo tarehe 21 mpaka tarehe 23. Leo siku ya kwanza tumefanya zoezi letu kwa mafanikio makubwa sana, kwani tumewaona wagonjwa kama tulivyoplani kwa maana ya 90% na zaidi. Lakini siku ya kesho na kesho kutwa nadhani tutalifanya hili zoezi kwa ufanisi zaidi, kwani muda umetosha na madaktari bingwa wameweza kuwahoji wateja wetu kwa maana ya wafungwa na mahabusu vizuri, kwa sababu wamekuja na vitendea kazi vyote ikiwemo dawa. Lakini sio hivyo tu, department ambazo wameweza kuja nazo ni pamoja na madaktari bingwa wa upasuaji, madaktari bingwa wa kina mama, mabingwa wa magonjwa ya ndani kwa maana ya physician, wamekuja na watu wa lishe, watu wa kupima ukimwi na VVU, lakini wamekuja na watu pia wa afya ya akili kwa maana ya mental health. Nashukuru sana kwa ushirikiano wa Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Nyamka, lakini RPO wetu pamoja na mkuu wetu wa gereza kwa kuruhusu kupata kibali cha kuweza kuwapata hao madaktari, na kwamba zoezi hili ni endelevu kwa sababu mkurugenzi ameahidi kwamba atalifanya kila baada ya miezi mitatu, na kama sivyo basi kila mara anapopata fedha ataruhusu. Lakini hii yote ni fursa iliyoruhusiwa na mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza katika afya, kwani kazi haiwezi ikaendelea bila kuwa na afya njema. Na hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza kwenye mabingwa, majengo, madawa na hata kukumbuka watu wake tuliokuwa nao ndani, kwa maana ya wanafunzi, sisi tunasema kwamba wafungwa na mahabusu. Nashukuru sana, nashukuru sana na waombea sana viongozi wote afya njema ili waweze kuendeleza na mazoezi haya, kwa sababu Tanzania inajengwa na watu wote bila kujali yuko wapi na anafanya nini. Kazi iendelee.
Maisha ya gerezani, wafungwa wengi wanakuja na makosa mbalimbali wakitokea nje, wakiwa wengine wamepata kesi za mauaji, wengine wamepata kesi za kubaka, wengine wanakuja wakidhani kuwa wameonewa. Sasa vyanzo hivyo wengine wanavifanya katika hali ambayo si katika hali yao ya utimamu. Wakishafungwa, sisi huwa tunaangalia ni namna gani ya kuwasaidia wengine. Tunachokiangalia ni tabia zao.
Zinaonyesha vipi? Je, aidha huyu mtu anaonyesha tabia zake zisivyo zinaendana na hali ya kutokuwa utimamu katika akili? Haya yote tunayapata kwa kumchunguza yeye vitendo vyake, na tunaanza kumhoji na kugundua kuwa ana tatizo gani la afya ya akili. Na baada ya kupata tatizo hilo, tunaanza matibabu mara moja. Kuna matibabu yanayohitaji dawa, kuna matibabu ambayo hayahitaji dawa, yanahitaji ushauri wa kisaikolojia. Hayo yote tunadili nayo. Na matibabu hayo tunaanza pindi mtuhumiwa anapoingia, aidha awe mahabusu ama awe mfungwa.